Si utakuwa majungu sasa.
Sasa majina yamewekwa tofauti na hesabu tofauti.
Haya, toa jamani.
Maana nini sasa?
Haya, lalamika wakusikilize.
Eh? Majina yako tofauti.
Vyombo vya habari si viko hapa.
Haya yamewekwa majina hayana mpangilio. Tutatoka lini saa ngapi tutatoka hapa sisi kwenye uchaguzi huu? Eh? Tutatoka saa ngapi kwenye uchaguzi? Majina yamewekwa tofauti tofauti, mchanganyiko tu majina hayaeleweki.
Pengine namba ambayo ulijiandikisha ilikuwa ni namba ngapi?
Namba mimi siikumbuki. Mimi nimeandikisha jina kwenye kuandikisha pale nikatoka. Namba yangu siikumbuki kwa sababu sikupewa namba. Eh?
Majina yako ni nani?
Majina yangu mimi ni Pascal Jonas Sekwa.
Wameona hajaona.
Na mimi niko hapo, mniandike, mnichukue vile vile.
Sijayaona majina hayapo kabisa mheshimiwa, hakuna majina.
Lakini pengine umeenda kwa pressure pale,
Nimeenda kabisa, sio pressure, nimetulia masaa mawili sioni jina. Toka saa moja, saa mbili, toka saa mbili sioni jina.
pengine ni pressure kwa sababu
Sio pressure, mimi nimeona mwenyewe majina toka saa mbili.
Umependeza bro, umependeza.
Sijaona jina pale toka saa mbili.
Umependeza. Angalia vizuri. Ah, twende.
Toka saa mbili mimi sijaona jina.
Twende, niko hapa msimamizi wa uchaguzi.
Haya.
na mkurugenzi.
Tulia basi, tulia.
Haya.
Hebu tulia basi kwanza brother,
Mimi naitwa
Tulia basi.
ngoja kwanza azungumze basi.
Brother, nini tena?
Sasa kama unampangia kuongea.
niruhusu sasa, nasubiri.
Eh?
Nasubiri pale.
Haya, ongea.
Hivi kale
Mimi naitwa Emmanuel Mwangesile Mwasihondele. Nilijiandikisha hapa. Nimefika saa 2 kasoro 4. Tukamkuta askari amesimama pale, polisi. Afande amesimama pale. Tukaanza mwanzo kule. Kwanza kuangalia tunaona majina sio alphabetical. Unaona? Watu wakaanza kupiga makelele. Vipi vipi vipi? Tukaja kugundua majina hajaweka alphabetical. Tukaendelea, nimeanza kule mwanzo mpaka mwisho. Wapo watu nafikiri walikuwepo na wengine wapo ambao waliniona pale. Nilipofika mwisho sijaona jina langu. Nikagundua hapa hiki kilichofanyika sio chenyewe. Nikaanza kuwasomea watu. Nafikiri wengine wote wameniona pale nasoma. Nimesema mimi nitakuwa wa mwisho. Isipenda nisipige kura lakini niwasomee wa Tanzania. Nikaanza mwanzo. Nikawa nakwenda nakwenda nakwenda. Sasa hivi nimefika pale palipobomoka kwenye nyumba pale. Nimeambia watu nisikilizeni nikaongee na hao watu kule. Hiki kilichofanyika kweli ni computerized jamani, au tu kwenye teknolojia au tu kwenye kipindi cha Nyerere kabla hajapata cha uhuru? Tumepata uhuru tunafanya mambo kama yale kweli? Inakuja kweli? Mambo kama yale kweli? Bado sijamaliza baba, usinikatishe. I'm free to speak, I'm free to talk. Haki za binadamu zinasema nina uhuru wa kuongea, mradi nisivunje sheria. Hivi kweli kipindi cha Nyerere yale mambo yalikuwepo kabla hajapata uhuru. Tumepata uhuru tunafanya mambo kama yale kweli?
Ulipokuja
Hivi kwa mfano
kujiandikisha, pengine namba yako ilikuwa ni ngapi?
siwezi kujua mimi, si unaandika pale unapiga vidole vyako unaondoka jamani. Tunajuaga mambo ya pale.
Kwa sababu pale ulikuwa na namba pale.
Tunajua sasa hivi kama ukinijaza pale ndio najua alfabeti unakuta jina langu ndio nitajua. Tulikuwa nakuta kina mama hapo, kuna mama mmoja alikuwa ndo anaongoza hapa, basi tunapiga tu.
Nadhani imeeleweka, ameshajieleza.
Haya, asante sana, asante sana. Basi tuzungumze na mkurugenzi.
Ah, sasa mimi ni msimamizi na ninakujibu, ukae utulie hapa usikilize. Ndio. Maboresho kama haya yanayotokana na maoni ya wananchi ndiyo yanayochukuliwa na kuzingatiwa. Kwa mfano, tungeweza kuyachakata haya majina tukayaweka kwa alfabeti, lakini tunaondoa. Kumbuka hilo jina lina jina la mtu na lina saini yake. Sasa unapohamisha, kama hatuna saini za kielektroniki kama ilivyo kwenye BVR, tutakuwa tunaondoa uhalisia. Lakini katika hali ya kawaida, kwa mfano unaona ndugu yetu hapa, yeye macho yake kidogo yana changamoto kwenye kuona. Leo ni weekend kidogo, ili siku ya kupiga kura ni mapumziko. Unaweza ukaona alivyochangamka. Kwa hiyo inawezekana amechangamka, hajaona bado jina lake, lakini tutamsaidia kuliona jina kama alijiandikisha.
Huyu hapa. Umuonyeshe maana watu wananiona mimi. Huyu mimi nimeokoka bana. Mimi nimeokoka, sio mimi.
Haya, amesema ameshaliona. Kwa hiyo unaona mwanzoni alichangamka kidogo, hakuwa ameliona, lakini sasa kaliona.
Uchangamka ni mawazo yako. Mimi sijachangamka.
Umeona? Kiukweli amechangamka, hata wewe mwenyewe unamuona amechangamka, lakini hatimaye ameliona.
Jina nimeliona. Ila sijachangamka. Jina nimeliona, sijachangamka.
Ila mwanzoni alikuwa haraka haraka kidogo, hakuwa ameliona.
Mheshimiwa, nitake radhi. Situmii pombe wala sinywi vinywaji.
Ila sasa ni kama, na hata ukimsikia hana harufu yoyote ya pombe, ila amechangamka.
Ila jina nimeliona.
Halmashauri ya mji wa Geita tuna vituo vya kupiga kura 185. Hapa kama mnavyoona kuna vituo vitatu. Kilikuwa ni kituo chetu cha kujiandikisha wapiga kura. Kama unavyoona pale tumebandika orodha ya wapiga kura ambao walijiandikisha kwenye kituo hiki, kwa sababu tulipoona wako wengi ilibidi tuwaweke katika makundi matatu kama unavyoona kwenye hii vituo hapa. Utaratibu wetu wa kuandikisha, hili ni daftari la wakazi. Kwenye daftari la wakazi, anayefika kujiandikisha anaandikishwa hivyo hivyo na daftari lake kadri tulivyoandikisha ndivyo tutakapolibandika. Hili daftari ni tofauti na daftari la kudumu la wapiga kura, kwa sababu daftari la kudumu la wapiga kura ukifika unajiandikisha, unachukua alama za vidole, Unapiga picha. Baada ya hapo taarifa zako zinachakatwa kwenye kompyuta. Tutakwenda kulipanga kulingana na alphabet. Lakini daftari hili ni daftari la wakazi kama walivyojiandikisha. Kwa hiyo sisi watu wakishajiandikisha ni moja kwa moja vile walivyojiandikisha ndivyo watakavyobandikwa siku ya kupiga kura. Huu utaratibu anaosema kwa mfano mpiga kura hapa kwamba tungetakiwa tukachakate tuweke kialfabeti, ndio huo ambao ungekuja kulalamika hapa kwamba sisi majina tuliyoandikisha sio haya ama yamebadilishwa ama vinginevyo. Lakini uchaguzi huu unamtaka mpiga kura anapokuja asome, aangalie pale kwenye majina namba ya jina lake, ili akienda pale kwa karani wetu anataja tu namba fulani, ataiona, atampa karatasi za kupiga kura, ataingia kwenye sanduku la kupiga kura, sehemu ya kupiga kura, atatumbukiza kwenye sanduku. Na ndivyo ambavyo tunaenda, kama unavyowaona watu hao smooth kabisa wanaenda. Sasa kuna wale ambao inawezekana ameangalia haraka haraka, kwa sababu kituo kina watu zaidi ya 3000, anaangalia haraka haraka, hajaona jina lake, ndio unakuta mtu anahamaki. Lakini mtu akitulia, kwa sababu majina yameandikwa randomly, ataona jina lake. Akihitaji usaidizi, tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia pia wale ambao inawezekana hajaona jina lake. Lakini kama unavyoona hapa, watu wanaona majina yao, hawa wote kwa wana namba zao, wakienda pale wanapiga, basi hakuna changamoto. Maoni ya kwamba mbele ya safari tuboreshe ili tufanye kama ilivyo daftari la kudumu la wapiga kura, tupange kialfabeti. Hayo ni maoni ambayo sasa yanachukuliwa kwa ajili ya chaguzi zijazo, lakini kwa chaguzi huu maanake utaratibu wetu ndio huo. Naamini baada ya hapo wapiga kura wetu watakuwa wanaelewa sasa utaratibu.